Leo kuna mambo matano nataka niwafafanulie, niwaambie. Kuna baadhi ya wanandoa wengi hawajui. Muoaji wa ndoa ni mwanaume. Mwanaume ndiye anayeoa na yeye ndiye mpangaji wa kila jambo. Kwa mfano, unakuta umempata mpenzi wako na mpo katika mambo mnaendelea endelea katika mahusiano hili na lile, mwenye maamuzi ya kuoa pale ni mwanaume. Ni nani ambaye anaweza akatunza ndoa? Ndoa inatunzwa na mwanamke. Mwanamke unapokuja kuolewa, wewe ndio utakayeitunza ndoa yako na itaifanya ndoa yako idumu zaidi. Ni mwanamke pekee mwenye kuiboresha ndoa yake au kuivunja ndoa yake. Kwa hiyo katika ndoa, mvunjaji wa ndoa ni mwanamke, mtunzaji wa ndoa ni mwanamke. Nani anaweza kuibomoa ndoa? Ndoa anaweza kuibomoa ni mwanaume. Mwanamume anaweza akaibomoa ndoa yake kutokana na udhaifu wa kutoitunza ndoa hiyo ni mwanamke. Kwa hiyo unaona vitu ambavyo vinajitegemea, vinashibiana, ni mwanamke kuitunza ndoa, ila mwanamume ndiye anayekuja kuibomoa ndoa. Kwa hiyo mwanamume ndiye anakuja kutoa taraka katika ndoa. Mtulivu wa ndoa, nani anaweza kaisababisha ndoa ikawa tulivu? Basi kama ulikuwa hujui, mwanamke ndiye anaweza kuifanya ndoa hii ikawa tulivu, au ndoa hii inaweza ikawa ina makeke, au ndoa hii inaweza ikawa ngumu, au ndoa hii inaweza ikawa ina visa na mikasa na vituko vya kila aina ndani ya nyumba. Hivi vyote husababishwa na mwanamke. Mwanamke ndiye anasababisha nyumba au ndoa iwe tulivu. Mtoa kitamu ni nani? Nani anatoa kitu kitamu katika ndoa? Kitu kitamu kinatolewa na mwanaume. Mwanaume pekee ndiye mwenye uwezo wa kutoa kitu kitamu katika nyumba. Yeye ndiye atakayeweza kutoa kauli thabiti kwa mke wake ambaye anaweza kuzifanya katika nyumba ile kuwa na mambo matamu zaidi. Basi kitu kitamu katika ndoa hutolewa na mwanaume. Ni nani anastahili kupokea kitu kitamu? Kitu kitamu ambacho kinapokelewa katika ndoa ni mwanamke. Mwanamke pekee ndiye anaweza kupokea mambo mazuri ya mumewe. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa mambo mazuri akamfurahisha mwanaume isipokuwa mwanamume anatoa kitu kitamu anampa mwanamke. Mwanamke ndiye anayepokea kitu kitamu kuliko mwanamume kutolewa kitu kitamu. Kuwa makini ewe mwanandoa, kwani kushindana katika ndoa sio kutunza ndoa, bali ni kuzoofisha ndoa yenu. Narudia tena, kuwa makini ewe mwanandoa, kwani kushindana katika ndoa sio kutunza ndoa, ni kuzoofisha ndoa yenu. Msilete mashindano katika ndoa. Ndoa inarekebishwa na nyinyi wenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoka nje akaja akawarekebishia ndoa yenu. Cha msingi ni kujua muoaji ni nani ambaye ni mume, mtunzaji wa ndoa ni nani ambaye ni mke, mbomoaji ndoa ni nani ambaye ni mume, mtulivu wa ndoa ni nani ambaye ni mke, mtoaji kitamu ni nani ambaye ni mume, na mpokeaji kitamu ni nani ambaye ni mke. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi siku nyingine. Asante.